Kwa kuja kwake Yesu ametufundisha kuondoa kila uovu na kuishi maisha ya uadilifu kwa kutimiza wajibu wetu. Yesu amechagua watu duni na wanyonge kama wachungaji wamwabudu kwa sababu walikuwa wanangoja kwa hamu ukombozi wao. Sisi tuko wapi ukijilinganisha na hawa wachungaji? Leo tarehe 25 Desemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Noeli. Kila mwaka kanisa linaadhimisha Christmas. Ni sherehe ya neno wa Mungu kutwaa mwili, kuwa binadamu na kukaa kwetu. Ni sherehe ya kuzaliwa Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu, ambaye jina lake lingine ni Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Noeli au Christmas maana yake Mungu hayuko mbali, bali yu pamoja na watu wake. Yupo pamoja na sisi ili atuokoe. Mungu ni fumbo, binadamu ni fumbo. Sikukuu hii yafunua siri ya Mungu. Yesu Kristo ndiye aliyetwaa mwili, anamtambulisha Mungu kwetu. Anayeniona mimi amemuona Baba. Tena Noeli yajulisha sababu ya kuwako kwetu duniani. Kama Yesu alivyotoka kwa Baba kuja duniani na kurudi tena kwa Baba, vivyo hivyo binadamu anatakiwa ajijue kuwa yu msafiri. Ametoka kwa Mungu kuja duniani na atarudi tena kwa Mungu. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Wakati ulimwengu ukiwa katika mwendo wake na binadamu akiishi maisha yake, Mungu akamtuma kwetu mtu huyu wa pekee, mtu Mungu mwenye upendo mkuu na mfanya ishara kuu, mwenye maneno ya uzima yasiyopitwa na wakati na yenye manufaa kwa vizazi na vizazi. Ni yeye huyu Yesu Kristo ambaye tunamfanyia kumbukumbu ya kuzaliwa kwake leo. Kwa kuzaliwa kwake Masiha, nafsi yake inakutanisha umilele na nyakati, mbingu na dunia vinagusana tena, Mungu na binadamu huungana. Kwa kupitia kwake wanadamu hasa waamini hufahamu upana na urefu na kimo na kina cha upendo wa Mungu, kwa kuwa Mungu ameupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Siku ya Noeli Mungu alishuka duniani na kujifanya mmoja nasi, yaani ndugu yetu. Kwetu sisi huyu Mungu ni Masiha na mfalme. Kazi ya mfalme ni kutawala, ni kuongoza. Amekuja kutawala maisha yetu na kutuongoza kwa Mungu. Amekuja kuanzisha ufalme wa Mungu hapa duniani, utawala wa haki, upendo, umoja na amani. Ndiyo maana Masiha anaitwa mfalme wa amani. Huyu Masiha ni Emmanuel, ni Mungu aliyetoa sura, umbo na mwili wa kibinadamu na kuzaliwa kati yetu kama mtoto mchanga. Kwa kuzaliwa kwake Masiha, ukombozi wetu umetimia. Zaidi ya hayo, huyu ni Masiha, ni nuru ya ulimwengu. Nabii Isaya anasema, watu wale walikwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli na mauti, nuru imewaangaza. Nuru hii ni Masiha aliyekuja kati yetu kumwangazia kila mmoja wetu ili aweze kuona njia ya kwenda kwa Mungu. Giza la dhambi limeondolewa, nguvu za giza zimeangamizwa na mwanga umekuja duniani na kutung'aria au kutuangazia. Hili ni tukio la kihistoria linalopita matukio yote yaliyowahi kutokea katika historia ya ulimwengu. Yeye amekuja kutuletea wokovu. Huyu ni Masiha, ni neno wa Mungu. Ni neno wa Mungu amefanyika mwili akakaa kwetu. Manabii wote walitabiri juu ya ujio wa Masiha, na kwa namna ya pekee Nabii Isaya ambaye anaitwa nabii wa Majilio. Lengo la sikukuu hii ni kuwaangazia watu walio gizani na katika uvuli wa mauti. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Rejea Isaya sura ya 9 mstari wa 1 hadi wa 7. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye milele ni mfalme wa amani. Alete mwanga penye giza na uhai penye mauti. Ni nani hao waendao katika giza na kukaa katika nchi ya uvuli wa mauti, na ambao wanatazamia kwa matumaini ukombozi wa hali zao? Hao ni mimi na wewe. Ni wale wote wanaokandamizwa na dhambi, ibilisi na uovu. Ni wale ambao wanakandamizwa kwa sababu ya hali zao, kiroho kwa sababu ya dhambi, kiafya kwa sababu ni ugonjwa na walemavu, na kiuchumi na kijamii kwa sababu ni maskini. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, unayezaliwa katika Noeli, uzaliwe pamoja nasi na ukae mioyoni mwetu. Jugo Media, maisha ya watakatifu.